فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema ikiwa mke ameshika ujauzito kwa bahati mbaya, hali ya kuwa ana watoto pacha wa mwaka mmoja, kisha watoto wakaonekana kuathirika kutokana na mama kupata ujauzito, je, kwa hali hiyo sheria inaruhusu kuitoa hiyo mimba? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mimba hairuhusiwi kuitoa katika umri wowote ule. Hii ndio fatwa ambayo inatolewa na maulama wetu, nayo ni kwamba mimba ikishatunga basi inakuwa ni kiumbe ambacho kina uhai wa namna moja au nyingine, kina uhai wa kuweza kukua mpaka pale ambapo kitapuliziwa roho, ndio kinakuwa kina uhai vile vile wa hisia. Kwa hivyo hicho kinakuwa kimeharamishwa kuhujumiwa na kutolewa, kwa sababu mwishowe kitamalizikia kuwa ni kiumbe miongoni mwa wanadamu, na wao bila shaka wanatakiwa waheshimiwe tangu katika matumbo ya mama yao, wamewekewa haki na vile vile wamelindwa na kuhujumiwa katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo haijuzu kabisa kuitoa mimba kwa hali hiyo, bali haijuzu kwa hali yoyote isipokuwa tu ile ambayo itahatarisha maisha ya mama. Kama kubakia hiyo mimba kunahatarisha maisha ya mama mwenyewe, na hilo kama wanavyosema wenye ilmu, kwa kuhakikishwa na madaktari waaminifu. Isiwe ni daktari mmoja tu anamwambia mwanamke kwamba hii mimba huna budi uitoe, wenginevyo itakuathiri. Anatakiwa mwanamke lazima achukue ushauri wa madaktari wengine pia, mpaka ahakikishe kwamba kweli wote wanawafikiana kwamba hili litamhatarisha maisha yake au litamletea madhara makubwa ambayo ni vigumu kuyavumilia. Basi katika hali hiyo tu ndiyo ataruhusiwa kuitoa ile mimba, hata ikiwa baada ya kupuliziwa roho, kwa sababu maisha ya mama ndiyo ya uhakika ambayo yapo, lakini ya mtoto si uhakika wala haijulikani kama atazaliwa hai au amekufa. Na bila shaka mama ndiye msingi wa huyo mtoto. Huyo mtoto ni tawi na ni tunda la mama yake, lakini mama ndiyo asli. Kwa hivyo anatangulizwa yeye kulindwa kabla ya hilo tawi lake. Vinginevyo katika hali nyingine yoyote hairuhusiwi kuitoa mimba kama tulivyosema, kwa mujibu wa fatwa ambayo inategemewa kwetu. Wallahu a'lam.